الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث من Neema zake ni kukuwafikisha wewe pamoja na mimi kupata nyumba. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nahl, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kupitia majumba yenu ambayo mko nayo munapata utulivu. Ja'ala lakum min buyutikum sakanan, munapata utulivu kwenye majumba hayo. Na nyumba haiwezi kuwa nyumba ikatimia ikaitwa nyumba mpaka ndani yake kuwe kuna familia ambayo imejengwa katika misingi ya ndoa madhubuti inayokubalika kwenye ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii huitwa nyumba. Na kukipatikana msingi wa familia ndani ya nyumba ili iitwe nyumba, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tumeweka sakanan. Sakanan maana yake ni utulivu. Mwanamume anaporudi nyumbani kwake, hata kama nyumba itakuwa ni ya udongo, hata kama nyumba itakuwa jua likipiga linapenya ndani au mvua ikipiga inapenya ndani, lakini kwa sababu anarudi kwa mke mwema, kwa sababu anarudi kwenye nyumba yenye maelewano, hapo ndipo penye nyumba ya ukweli. Yakikosekana maelewano, yakikosekana utulivu, hiyo nyumba itabakia ni nyumba jengo tu, hata kama itakuwa ni nyumba ya ghorofa. Wenye kukaa ndani yake kuna kila aina ya vitu ambavyo anahitajia mwanadamu ili aishi maisha mazuri, mafeni, mataa, maesi, manini, mataizi na vinginevyo vyote, lakini hakuna sakanan, hakuna utulivu. Nyumba haikujengwa katika misingi anayoitaka Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hii haizingatiwi kuwa ni nyumba kwa mwanadamu, bali ni shimo la kumpeleka pabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika majumba yenu kuwa na utulivu, na utulivu ni kuwa na mke mwema ambaye ataongozana na mwanamume katika maisha ya dini. Kizazi kinachozaliwa watu wakashauriana vipi kinajengwa katika misingi ya dini. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa min ayatihi, na katika alama zake yeye Mwenyezi Mungu zinazoonesha kwamba Allah yupo na ana ilmu kubwa iliyoenea kila kitu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kuumba kwa ajili yenu nyinyi, kukuumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu binadamu kama nyinyi, azwajan, wawe ni wake kwenu, litaskunu ilaiha, ili mwende mukatulie kwao. Hivyo mwenye mke ambaye kwa kupitia mke huyo akirudi pahala anapokaa naye anarudi kwenye utulivu, huyu ndiye mwenye nyumba, na huyu ndiye ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amesema amemfanyia utulivu kwenye nyumba yake. Nyumba yenye utulivu ni nyumba yenye mke mwema. Nyumba ya Kiislamu haijengwi ovyo ovyo. Nyumba ya Kiislamu inajengwa kwa misingi ya dini tokea mtu anapoanza kutafuta nani ninakwenda kuzaa naye, iwe ni mwanamume Anatafuta nani atakayenizalia watoto wangu, atakayewalea watoto wangu, au ni mwanamke, nani nitakwenda kuzaa naye atakayekuwa baba wa watoto wangu. Walihadha qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Mtume kasema, atakapokujieni yule ambaye mnairidhia dini yake na mnaridhia tabia zake, muozesheni huyo. Huu ndio mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tunapomuozesha yoyote yule katika watu, katika jamii, maana yake tumechangia kuongeza nyumba kwenye mtaa. Mke na mume ndio hujenga nyumba. Mtu akiwa anakaa peke yake mwanamme katika nyumba yenye vyumba vingapi vile, haiitwi nyumba kwa maana nyumba hiyo si nyumba hiyo. Na mwanamke awe anakaa peke yake kwenye jengo lake, hana mume, hiyo bado haijawa nyumba hiyo. Nyumba ni mwanamke na mwanamme. Ndiyo Mtume akatupa maelekezo, kwa sababu mke na mume ndiyo nyumba hutimia, na kwa sababu hiyo familia itajengwa, na baada ya kujengwa familia jamii itakuwa kwa kupitia hawa wawili. Mtume akatwambia tusikurupuke. Anapokuja mtu lazima tumtizame vizuri, tunairidhia dini yake, ni Muislamu kisawasawa huyu, anazishika ibada zake vizuri. Sio tukirizika na ibada zake ndio imetosha. Msikitini wengi ni wema, wengi ni wazuri, lakini tabia ukija ukimchunguza unamkuta na tabia chafu, bado hana vigezo vya kujenga nyumba ya Kiislamu. Mtume anasema msimuozeshe wewe. Nani aozeshwe ya Rasulullah? Man tardawna dinahu wa khuluquhu, yule ambaye mtaridhia dini yake vizuri na mtaridhia tabia zake vizuri, muozesheni huyo. Kisha akasema illa tafaluhu, ikiwa hamtofanya hivyo, mkaacha kuangalia dini ya huyo, mkaacha kuangalia tabia ya huyo, mkaelekea kuangalia kabila lake ni nani, anafanya kazi gani, rangi yake ni ipi, kite na vitu vya kidunia mbalimbali anamiliki nini, mukaangalia hivyo ambavyo sio msingi kabisa wa kujenga nyumba na familia ya Kiislamu. Mtume kasema takun fitnatun fil ardhi, itatokezea fitna kubwa katika ardhi, machafu yatatokezea kila usiku unapokucha, talaka zitakuwa nyingi, hakuna utulivu, vilio kwa wanawake katika majumba vitakuwa vingi, vile vile vilio kwa wanaume katika majumba vitakuwa vingi. Yote tisa hayo kumi, kizazi kinachotegemewa kutoka kwenye nyumba ambayo haikujengwa kwa msingi wa uchaji Mungu, wazazi wa mtoto wa kike wakamzingatia mwanamume kupitia dini yake na tabia yake, au mwanamume anayekwenda kuoa kwenye nyumba asizingatie dini na tabia ya mwanamke yule, akazingatia vingine. Kama watu hawakufanya hivyo, zitatokezea fisadi kwa kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallama. Imma atateseka mwanamke katika ndoa hiyo kwa tabia mbovu za mwanamume, au atateseka mwanamke katika mwanamume katika nyumba hiyo kwa tabia mbovu alizonazo mwanamke, au yote tisa kumi zaidi, watoto watakaozaliwa katika nyumba hiyo watakuwa ni matunda mabaya katika jamii hiyo, na inawezekana ikawa ni sababu ya hawa wazazi wawili kuondoka duniani kwa shida na tabu wanazozipata kwenye kizazi hicho. Wanawatia maradhi, presha zinapanda kila wakifikiria watoto waliowazaa wenyewe, mmoja kawa shoga, jengine jana jike limekuwa malaya, mwingine kawa mvuta unga huko, mwingine kawa mwizi. Yani kila mmoja katika watoto anamkutikana balaa, waliyadhu billah. Anajuta mtu kuzaa, anajuta mtu kuzaa. Kwa nini? Kwa sababu nyumba haikujengwa kwenye misingi bora, misingi ya kiucha Mungu, kwamba mimi ninakwenda kuoa na kwenda kuchangia kitu katika dini ya Kiislamu, mimi nitaanzisha familia, mimi nitachangia population kuongezeka, naongeza nini katika jamii ya Waislamu? Je, watafurahia Waislamu kuona familia yangu na kizazi changu, au Waislamu watamwaga machozi kwa sababu ya mimi na kizazi changu na familia yangu? Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwanin khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi nari jahannam wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Allah anasema afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah, hivi yule aliyeanzisha foundation ya jengo lake analolijenga ala taqwa min Allah, kwa msingi wa uchamungu, ninakwenda kujenga jengo langu, jengo la kuanzisha familia, jengo la kujenga nyumba yenye utulivu, lakini foundation kwanza ni uchamungu. Pakaswaliwa swala ya istikhara, akaomba Mwenyezi Mungu ushauri, watu wakapima vipimo bora vya kidini na kwenda kumuoa nani, na aliyeletewa posa naye akapima vipimo bora vya kidini, ninamuozesha nani, na istikhara ikafanywa, jengo linaanza kujengwa ala taqwa min Allah, kwa msingi mzuri kabisa wa uchamungu, wa ridwanin, na kutafuta radhi za Allah. Huyu nikimtizama rangi yake si katika rangi zinazopendeza kwa watu, lakini kwa dini hii alionayo atakuwa mama mzuri wa watoto wangu. Ridwanin min Allah. Kwa huyu yule mwingine aliyeanzisha jengo lake, yani foundation ya jengo lake, asasa bunyanahu ala shafa jurufin harin, kwenye ukingo, kwenye miporomoko, fanhara bihi fi nari jahannam, miporomoko hiyo ikamporomosha katika moto wa jahannam. Anapiga mfano, yani mtu unamuona anakwenda kujenga kwenye mahala, kwenye lima, lima lenyewe lenye miporomoko, ardhi haishiki vizuri jengo, si pahala hata pa kujenga kibanda, yeye anakwenda kujenga ghorofa. Maanake ardhi ikitikisika kidogo hivi tayari jengo lote limekwenda chini. Pahala penye miporomoko ndo kaenda kajenga nyumba yake hapo. Maana yake mwanadamu anakwenda kuoa kwenye nyumba, akitizama anaona kabisa hapa hamna dini hapa. Kuna vitu vyake kaviangalia anavyovijua mwenyewe. Manake unakwenda ndugu yangu kujenga nyumba ya ghorofa 10 kwenye pahala penye mporomoko, haikai hapa. Allah anasema fanhara bihi fi nari jahannam, akaporomoka nayo katika moto wa jahannam. Mke wake mwenyewe anaweza kuwa ni sababu ya yeye kwenda motoni, au watoto watakaozaa naye wanaweza kuwa ni sababu ya kumpeleka motoni. Walihadha qala Allahu jalla jalaluhu, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, hakika baadhi ya wake zenu msipokuwa makini, wa auladikum, na watoto wenu ambao hamkuwachagulia nani mama yao kabla ya kuoa, baadhi yao aduwan lakum, ni maadui zenu, fahdharuhum, tahadharini sana. Yataka mtu anapokwenda kujenga familia ya Kiislamu awe na fikra, mimi nitakuwa ni mchango mzuri au ni mchango mbaya kwa mama huyu atakayenilelea watoto wangu mimi. Allah ametupigia mifano hii, yataka mfano huu uwe na mazingatio. Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi wa ridwanin khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi nari jahannam. Nani katika hawa wawili ni bora? Alianzisha jengo lake, foundation, msingi wake ni ucha Mungu na kutafuta radhi za Allah, ndiyo akaingia katika ndoa. Na huyu mwingine hana lolote alilozingatia isipokuwa ni mambo ya kidunia tu, kaona shepu fulani, kaona rangi fulani, katafuta nywele, sijui katafuta nini, na familia anajua kwamba hapa mimi ninakwenda kupelekeshwa hapa, hapa nitakuwa mimi sina mdomo hapa. Mwanamke yuko juu kila wakati anampelekesha mwanamume, hainui sauti ya furukuti. Akifanya kosa mwanamke hana pahala pa kupeleka malalamiko. Wazazi wa mwanamke wako juu kweli kweli. Shoti mtu kaoa yumo katika dhiki kubwa, lakini atafanya nini? Kawezwa bwana, atafanya nini? Kawezwa. Anakuja na kulalamikia, ostadhi, usinione hivi, mie nina mambo mie. Ehe, mambo gani? 1 2 3 4 5. Bana mke hakufai, wewe mwache ustadhi. Ah, yule kaondoka na moyo wangu. Ah, kaondoka na moyo wako sio? Basi mfuate. Mfuate kinyume hivyo hivyo mpaka akupe moyo wako. Hawezi. Kashawezwa. Kwa nini? Kaangalia mguu umechongeka, sijui kama chupa ya bia. Kaangalia kifua kama Tyson, kaangalia hichi, kaangalia vingi. E bwana, akizeeka huyo. Aqulu ma tasma'una astaghfirullah li wa lakum.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى ثانية فقد فاز المتقون. يقول الله جل جلاله إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu wa Kiislamu, familia inaanza kujengwa kabla ya mtu kuingia katika ndoa. Atakiwa anaingia katika ndoa, ndoa ni ibada. Anaingia kwa lengo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asiwe kama yule ambaye anakwenda kujenga nyumba yake kwenye pahala penye maporomoko, na naam, inafikia wakati panamporomosha katika moto wa Jahannam hivi hivi. Kuna baadhi ya watu wameingia katika ndoa kwa sababu ya kuangalia vitu vya kidunia, si kuangalia akhera. Sasa inafika pahala mtu anajua kabisa kwamba mwanamke wake anatembea na fulani nje, hawezi kumwambia lolote mwanamke, hawezi kumwambia funika sura yako ukitoka, vaa niqabu asikuone, ni ibada hiyo. Hawezi kumwambia. Siku akithubutu kumwambia hivyo, jicho analotizamwa, we ushanchoka eh? Ushanchoka eh? Ah, basi mke wangu ulikuwa nini we? Basi anaanza hivyo, hawezi kumwambia lolote, na ana uhakika kwamba fulani huyo anatembea naye na habari anazipata. Hawezi hata kuthubutu kusema najaribu kumtishia kumwacha, ah, moyo wangu hivyo. Basi tabia kama hizo zipo kwa baadhi ya watu. Hiyo ndiyo fanhara bihi fi nari jahannam, ya kuporomosha katika moto jahannam, kwa sababu ulioa kwa kuangalia vingine vya kidunia, sasa vinakuadhibu, vinakutesa. Msingi wa uchamungu uko wapi? Vipi unatafuta radhi za Allah kwenye mwanamke kama huyu? Mmoja katika watu alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akimwambia, ya Rasulullah, mke wangu harudishi mkono unaomnyokea, mkono wowote unaonyoka kwake haurudishi. Maana yake mwanamume yoyote akijaribu tu tayari twende. Mtume anamwambia basi muache kama ndo hivyo, si mke huyo kabisa kabisa. Ambia ya Rasulullah, siwezi kumwacha mimi, maana yule mwanamke ndo. Ah, ndio hivyo sio? Basi nenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatamka maneno mabaya mazito kabisa kwa wanaume kama hawa. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala hatomwangalia kwa jicho la rehma mtu yoyote ambaye ni the youth. The youth ni mwanamume ambaye hana wivu, anajua fika kwamba watu wanacheza na mkewe, anajua fika kwamba watu wanastarehe, macho yao yanastarehe kumuona mkewe anapotoka nje, sura yake, mashepu yake, maungo yake, watu wanaona raha, wanasubiri sasa mke wake atoke. Lo, fulani kaoa bwana, fulani anachuma bwana. Basi vile anavovaa yule mwanamke, anavotoka kajipamba sura yake, alimradi manukato anavonukia, wasema ah, chuma cha fulani kinapita hicho. Anajua kwamba watu wana enjoy kwa mkewe, halafu bado tuna yeye anasema ah, nitafanyeje kaniweza. Kakuweza. Huko mbele kuna kutokuangaliwa kwa jicho la rehma mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni ule youth. Umeoa wewe au umeoa nyote? Umeoa wewe peke yako. Sasa kwa nini wanafaidi wote? Hakadha lazima mtu afaidi. Sasa hayo ndiyo mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametahadharisha. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, nayasema haya makusudi kwa sababu tupo katika siku za Eid. Tupo katika siku za Eid. Tujiangalie familia zetu tumeanzianzaje? Wingi tumeoa, tuna familia, tumezijengaje huko nyuma? Hivi sasa hazituadhibu? Je, hatujajenga nyumba kwenye miporomoko sisi? Wake zetu watatokaje kwenda kwenye viwanja mbalimbali, kwenda maeneo mbalimbali kwenye Eid? Ni siku furaha, lakini inaweza ikatuangamiza. Namna watakavyotoka watoto wetu, namna watakavyotoka wake zetu. Je, tumejenga nyumba zetu sisi kwa ucha Mungu na kutafuta radhi za Allah, au tumejenga nyumba zetu kama yule aliyejenga kwenye miporomoko, fanhara bihi fi nari jahannam, sasa inakwenda kumporomosha katika moto wa jahannam. Wallahi, kuna baadhi ya watu watawaacha wake zao watoke ovyo, Idi, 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 na wengine mpaka nje ya Idi.
Hawawezi kusema lolote kwa wake zao. Wanawake wanatoka sura wazi wazi huko, wengine wanafaidi sura za wake zao huko. Bwana, umeoa wewe peke yako, hakikisha unadhibiti maana ya kuoa. Mke ni wako wewe, haruhusiki wala hana nafasi mwingine yoyote kufaidi chochote kwa mke wako wewe. Ukitoa mwanya watu wakafaidi chochote kwa mke wako wewe, huna thamani. Thamani yako hasa ni kwenye kumhifadhi yule mwanamke. Hivyo hivyo kwenye kuhifadhi watoto wetu. Tumejenga nyumba zetu kiucha Mungu, watoto wetu si sababu ya sisi kuporomoka katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini okoweni nafsi zenu na watu wenu kutokana na moto. Nyumba zinajengwa kiucha Mungu. Kuwa mwanamume msimamizi wa sawasawa, mwenye kumsimamia mke wako. Kama una dada yako msimamie. Kama una mtoto wa kike simamia kisawasawa, hata wa kiume vile vile. Hakuna kushiriki kwenye vikundi ambavyo ni vikundi viovu. Simamia kisawasawa, isije ikawa nyumba yako uliyoijenga haitokupa utulivu duniani mpaka akhera, na ikawa fanhara bihi fi nari jahannam, kama yule ambaye inamporomosha katika moto wa jahannam. Unakwenda motoni kwa sababu ya uzembe wa mke. Unakwenda motoni waliyadhu billah kwa sababu ya watoto. Qu anfusakum wa ahlikum nara, okoweni nafsi zenu na nafsi za watu wenu kutokana na moto wa jahannam. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam yaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyinyi nyote ni wachunga, Allah amekupeni zamana. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja wenu ataulizwa kwa kila alichokichunga. Mume ni mchunga kwa watu wa nyumba yake, ataulizwa kwa mmoja baada ya mmoja, kuanzia mke na watoto wanaofuatia chini. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala atakuhukumu kwa usimamizi wako kwa watu wako wa nyumbani. Na mke ataulizwa na Allah, kwani yeye ni mchunga. Mume anapotoka ndani ya nyumba, yeye ndo anakabidhiwa majukumu ya kusimamia nyumba ya mume wake, kulinda mali ya mume wake, kusimamia watoto wa mume wake. Allah atamuuliza vipi amechunga amana hiyo. Tumejiandaa vipi kukabiliana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa maswali atakayotuuliza kwa namna tulivyozijenga nyumba zetu wenyewe? Enyi ndugu zangu wa Kiislamu, Eid ni siku ya furaha. Leo twatakiwa tufurahi, lakini furaha iwe na mipaka. Furaha isiwe ikatusababisha majuto mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya yanataka uwe imara katika kujenga nyumba yako. Ikiwa uliharibu mwanzo, anza kujenga hivi sasa. Ikiwa uliharibu mwanzo, pale unapokwenda kuingia katika ndoa, hukuingia vile inavyotakiwa, ulibabaika na kifua cha mwanamke, ulibabaika na mgongo nyuma kulivyo, ulibabaika na rangi, ulibabaika na nywele, ulibabaika na kabila. Ni vitu vya mpito vya kidunia. Anaweza akapata ajali, mguu katika kile kilichokubabaisha, haya sasa kishaondoka, utamwacha we? Anaweza akapata ajali, uso wote ukaparaganyuka paraganyuka, mshono mmoja umekwenda hivi, mshono wa pili umekwenda hivi, mdomo umekatika umekaa hivi, utamuacha na ulioa sura? Hakadha maisha ndivyo yalivyo. Na anaweza asipate chochote, asipatwe na chochote. Umri kila ukenda, Allah tabaraka wa taala anasema waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalq afala yaqilun, yoyote tunayempa umri hapa duniani, naam, tunampunguza punguza katika maumbile kidogo kidogo, vyote hivi vitaondoka. Lakini kama umeoa dini, kama umeoa tabia, abadan haziwezi kuondoka, haziozi. Na huyu ndiye atakayekuwa msimamizi bora, atashirikiana na wewe vizuri katika kulea watoto. Hutowakuta watoto wako wanatoa nyimbo kwenye midomo yao, nyimbo za wahuni. Utawakuta watoto wako wanatoa adhkar, wanasoma Qur'an, wakiingia chooni wana dua, moyo unafurahi. Kitoto cha miaka 2, kitoto cha miaka 3 kikiingia ndani ya nyumba kina dua kwa sababu ya mama bora. Kikiingia chooni kina dua kwa sababu ya mama bora. Kikipanda kitandani kulala kinasoma dua kwa sababu ya mama bora.
Allah tuhifadhie wake zetu kama hao, na wale ambao hawako hivyo Allah wabadilishe wa hivyo. Hivi ndivyo nyumba ya Kiislamu inajengwa. Jamii pahala wanapoishi Waislamu hapategemewi kuonekana ujambazi, kuonekana umalaya, kuonekana mambo ya anasa mbalimbali na starehe za kuliwa liwa mirungi. Hapategemewi kuwa hivyo. Wenye kufanya umalaya wana baba na mama, wenye kufanya kula maunga na madawa kulevya wana baba na mama, wizi, majambazi, vibaka mitaani wana baba na mama. Imekuwaje ya ibadallah? Wasimamizi wako wapi? Mimi na wewe tusiwe hivyo, na Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza kuhusiana hivyo. Laisa al-eidu liman labisa al-jadid, kama qil, wamesema wenye kusema Idi hii si kwa aliyevaa vizuri. Innamal eidu liman ta'atuhu tazid. Idi ya kweli ni ile ambayo itamsababishia mtu taa yake kuzidi. Amemaliza chuo cha Ramadhani, sasa tunaongeza spidi. Ramadhani imetufunza nini? Tunakwenda kuyafanyia kazi. Huyu ndiye mwenye idi ya kweli kweli, atakwenda kufurahi siku akikutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Laisa al-eidu liman tajammala bithiyabi warukub. Hakuna Eid kwa aliyejipamba kwa mavazi na vipando vizuri. Innamal eid liman ghufirat lahu dhunub. Eid ya kweli ni kwa yule aliyesamehewa madhambi yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laysa al-eid liman labisa al-jadid, innama al-eid liman khafa yawm al-wa'id. Hakuna Eid kwa aliyevaa mavazi mazuri ya kifahari, akachana ndevu zake, akachonga, akaenda akafanya, na mwanamke akapaka mapiko, alimradi moja mbili tatu, wenye kusuka nywele akasuka, nyumba zikapambwa. Sio hivyo. Innamal eidu liman khafa yawm al-wa'id. Eid ya kweli ni kwa wale wenye kuogopa siku hiyo. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku mtakayorejeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi Allah kailipa kwa yale yaliyochumwa. Allah Allah ala anfusikum wa auladikum wa azwajikum. Allah Allah ayuha almuslimun, tahadharini sana juu ya nafsi zenu wenyewe na nafsi za wake zenu na watoto wenu na wale wote ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka chini ya usimamizi wenu. Hakikisheni ndugu zangu munajenga nyumba zenu kwa msingi wa uchamungu na msingi wa kutafuta radhi za Allah, wala msiwe katika watu ambao wanajenga nyumba zao katika mabonde ya mporomoko na hatimaye yanakwenda kuwaporomosha katika moto wa Jahannam. Nas'alullah al-afwa wal afiyah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اجعلنا مقيمين الصلاة ومن ذرياتنا ربنا وتقبل دعاء. ربنا اجعلنا مقيمين الصلاة ومن ذرياتنا ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.